Karibu Shafii TV Online ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu. Tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.
Kwa haya machache nilikuwa tunaomba tukabidhi sasa rasmi.
Kiranja mkuu ashakaa hapo. Mwanafunzi kama kiranja mkubwa yupo hapo. Ngoja nije na mimi. Sasa mheshimiwa, mbona wewe unakuja huko? Sababu atakayekabidhiwa ni mheshimiwa. Kwa shule kaa hapo.
Hapo sasa. Hapo itifaki itakuwa imezingatiwa.
Sasa yule sogea.
Hapo nakaa vizuri? Sawa. Sawa.
Tayari.
Kwa nyuma mbele
Sasa mwenyekiti anikabidhi mimi. Jezi. Asi zimeshapigwa nikabidhiwe zote zote. Zote ni pamoja. Mambo mengine si yameshakamilika.
Moja na jezi seti, kwa sababu tunaamini timu za mpira zinapokuwa uwanjani zinatakiwa ziwe mbili. Kwa haya machache, makamu mwenyekiti, karibu sana.
Elimu safi.
Safi.
CRDB bomba si bomba? Bomba. Awali ya yote na mimi nimshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametufanya tukutane mchana huu wa leo. Lakini kipekee kabisa nimshukuru afisa elimu ambaye amenipa dhamana hii ya kuwa mgeni rasmi kwa niaba ya mkurugenzi kwenye tukio hili adhimu na muhimu sana kwa siku ya leo. Ndugu zangu wa CRDB Benki, tunawashukuru sana kwa kutushika mkono, kwa sababu ninachoamini pamoja na kutambua mchango mkubwa wa Rugwa Boys kuwa ni wateja wenu, lakini pia mmeona umuhimu wa Rugwa Boys. Ninachoamini kwamba ziko shule nyingi ni wateja wenu, lakini kwa nini Rugwa Boys? Kwa hiyo mimi kama mwenyekiti wa halmashauri ninawashukuru sana kwa kutushika mkono. Lakini nitoe wito kwa mabenki mengine na wadau mbalimbali. Hivi vitu huwa vinaleta faraja sana kwa sisi kama wananchi wa Nachingwea. Yaani mtu anavyokumbuka kuyakumbuka haya maeneo muhimu kwa maana ya sekta ya elimu. Kwa hiyo hata kama kuna wadau mbalimbali watasikiliza kupitia vyombo vya habari, basi waone umuhimu na wao wakuja kuunga jitihada hizi ambazo CRDB wameonyesha njia. Kwa kweli CRDB mimi niwashukuruni, mmekuwa na moyo wa fadhila. Sio kila mtu anayetendewa jema akarudisha fadhila. Yaani mwingine unaweza kumtendea jema na asikumbuke. Lakini nyinyi mmeithamini Rugwa Boys kwa kuwa ni wateja wenu, na hatimaye leo mkasema ngoja tuende tukawaambie kwamba na sisi tunathamini kuwa ni wateja wetu, lakini tunathamini kwenye sekta ya elimu. Kwa niaba ya halmashauri mimi ninawashukuru sana. Lakini nitoe wito kwa wanafunzi ambao mpo hapa kwa niaba ya wanafunzi wenzenu. Hawa wameleta hivi vitu sio kwamba wanavyo vingi sana, hapana, bali wametambua uwepo wenu na thamani yenu nyinyi kama watoto. Hivyo mtakavyorudi sasa, wakati likizo imeshaisha, hivi vifaa mvitumie kwa uangalifu, ikiwa sanjari na kuvitunza vizuri. Haitapendeza ndani ya miezi 6 tu jezi imechanika au jezi zimepotea au mipira imeharibika. Ni vizuri mkakitunza. Yaani faraja ya mtu kuona kile alichokupa kinadumu, akitembelea anakiona kinakuwa endelevu, yani anakikuta kiko katika mazingira mazuri. Yaani ni vile tu wewe mtu kwa mfano umechukua nguo umempa, alafu kesho unaenda unakuta ile nguo imechafuka kupita kawaida, inakuwa haipendezi. Kwa hiyo ni vizuri hivi vifaa pia mkavitumia vizuri. Lakini tunajua kwamba michezo ni afya, michezo ni ajira. Tunaamini kupitia vifaa hivi tutaibua vipaji vingi kupitia kwenu ambavyo vitawatoa ukiachia masomo tu, vitatoa hata kwenye maisha mengine ya baadaye. Mimi jamani, nisiwachoshe na nisiwapotezee muda, maana naona wazazi wengine kule wamekaa wanawasubiria watoto wao.
Kwa niaba ya halmashauri na walimu na wananchi wote wa Nachingwea sanjari na wazazi wa shule hii tunawashukuru sana CRDB na Mungu awabariki sana.
Sisi lazima tuwe na hekima. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba tushuke chini tupige picha na wanafunzi wetu, lakini tu kabla hatujapiga picha niwashukuru sana CRDB kwa mchango wenu huu. Najua kama nilivyosema ni mwanzo na sisi tunahitaji mengi. Tutaangalia kadri mtakavyoweza yale ya muhimu. Nia yetu Rugwa Boys iende mbele. Mwezi wa 7 tunategemea kupokea form 5 wasiopungua kama 80 hivi. Kwa hiyo shule hii inanenepa mwaka hadi mwaka. Kwa hiyo vijana wangu ni wasihi sana, mkirudi michezo sawa sawa, eh? Hakuna kulegea legea, ni michezo kwenda mbele. Nasikia hamkushiriki UMISETA, nimesikitika, lakini mwaka ujao lazima mshiriki michezo ya UMISETA, sawa eh? Maana hapo wameshawatengenezea timu A na timu B, mnavaa nguo tofauti, naenda kuchezea pale kijijini kwa mheshimiwa diwani. Basi naye mheshimiwa diwani naye anasema 25 hapa, naongea maneno machache machache tu, mambo yanaenda yanakwenda vizuri. Kwa hiyo viongozi lazima wawe mbele. Viongozi lazima wawe mbele. Wachache pangeni mstari chini kabisa. Mwingine ashike mpira.
Weka mpira kasimame, kama mpira kasimame.
Moja iwe CRDB, moja ya Rugwa Boys.
Bango au mtu ali
Moja ya Rugwa Boys. Ah, wewe
au kama vipi?
CRDB. Sawa tu.
Najua kali.
Ah, asante.
Bakshazika.